Kama mtakumbuka siku hiyo niliwapa jeshi la polisi siku 7 ili watupe mwelekeo wa ile kesi ya kukatwa mkono. Ile kesi ya kukatwa mkono tuna watu wangapi sasa hivi tumewakamata pamoja na bwana? Kwa jumla watu 5. Tulipokuwa kule Ngula, tulipokwenda pale, nadhani wengine tulikuwa pamoja. Yale mazingira ya kitendo kile kilikuwa kinaashiria mambo mengi, lakini kiwango cha ukatili, narejea tena, kiwango cha ukatili wa yale mauaji, yule bwana amekufa kwa kupoteza damu. Si kama mnanielewa ninachojaribu kusema. Kwa Kiingereza anasema he bled to death. Wamkata mkono wakamwacha hapo. Kwa hiyo bwana alikufa kwa kupoteza damu. Na kwa wale ambao tulikuwa wote kwenye tukio pale, alikatiwa mlangoni kwake pale pale, yani ametoka tu, alipofungua mlango kwa hao waliomuita, mke wake anasema aliwatambua, kwa alipotoka tu pale wakamkamata pale pale mlangoni. Yaani amekatiwa mlangoni kwake. Kwa hiyo ukifika kwenye ile eneo ni madamu matupu yamechapakaa pale. Inaonekana hao watu walikuwa na haraka ya kupata mkono wao. Lakini jeshi la polisi katika kuzungumza na mimi waliniahidi kwamba watafanya kila linalowezekana, ikihusisha pia na kuleta nguvu kubwa nyingine kutoka maeneo ya vitengo vingine vya kwao huko. Na naomba niwapongeze sana na upokee salamu hizi Kamanda Mutafungwa, na naomba upokee salamu hizi kwa niaba ya jeshi Mwanza, jeshi la polisi Mwanza sana, kwamba ahadi yangu mlionipa mimi nilikupeni siku 7 na nyinyi mlisema mtapambana usiku na mchana wapatikane hao watu hata kabla hata hiyo siku 7. Naomba niwashukuru sana wananchi, kwa sababu ukiliangalia hili kamanda, ile taarifa tuliyopeleka kwa wananchi kwamba tushirikiane pamoja kulibaini hili jambo, wale waliotupa njia ya kutokea, walioligundua kwamba mbona hii harufu hapa na kadhalika, na kumwangalia mtu, kitendo kile ndio kiliwezesha polisi nao kuingia humo katikati na kuweza kufanya nani. Lakini ni ile taarifa, kwa sababu huyu bwana tukio limetokea Ngula Sumve huko karibu wilaya ya Kwimba, karibu na Magu Magu, lakini tumeenda kumuibua, ameenda kuibuliwa na mkono wake wilaya jirani ya Misungwi ndani huko.
Takumbuka kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka huu ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku huku katika kijiji cha Ngula wilayani Kwimba katika mkoa wa Mwanza, mtu mmoja ambaye ni mwanamume kwa jina la Joseph Matias mwenye umri wa miaka 28, mkulima na mkazi wa kijiji cha Ngula. Bwana huyu ana ulemavu wa ngozi. Alikuwa amelala nyumbani kwake pamoja na mke wake. Alisikia sauti ikimtaka atoke nje ya nyumba yake. Sauti hiyo ilitoka kwa mtu ambaye alikuwa anamfahamu, na sauti hiyo ilikuwa ikimtaka watoke kwa ajili ya kwenda kunywa pombe za kienyeji mazingira ya hapo nyumbani, karibu na nyumbani kwake. Marehemu baada ya kuona kwamba sauti anaitambua, alifungua mlango na kutoka nje akiamini anakwenda kukutana na mtu ambaye ni swahiba wake. Lakini baada ya kufungua mlango, ghafla lilijitokeza kundi la watu ambao ni zaidi ya watu watano ambao walikuwa na panga na wakaanza kumshambulia yule bwana Joseph Matias kwa nguvu, akamshika kwa nguvu, akaanza kumshambulia kwa kumkata mkono kwa kutumia lile panga mara kadhaa katika mkono wake wa upande wa kuume. Na baada ya kufanya kitendo hicho kwa kutumia panga hilo ambalo lilikuwa na ncha kali, walifanikiwa kuukata mkono wote na kutoweka nao.
bila kukamatwa kwa wakati huo. Sasa kufuatia tukio hilo ambalo kimsingi ni tukio baya na la kikatili, mhanga huyo alivuja damu nyingi sana. Hali hiyo ya kuvuja damu ilipelekea Bwana Joseph kupoteza maisha kabla ya kufikishwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Kufuatia tukio hilo la kusikitisha na la kikatili, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tuliendesha msako mkali sana wa kuwabaini watu waliohusika na tukio hilo, na taarifa za tukio hilo za kikatili zilisambazwa katika kata zote ndani ya mkoa wa Mwanza, ambapo kupitia wakaguzi wetu wa kata ambao wamepangwa kupitia mpango wetu wa askari kata katika kata zote, walifanikiwa kuwapa taarifa wananchi wanaokaa kwenye hizo kata na kwenye hizo vijiji. Lakini achilia mbali kupitia utaratibu huo, taarifa pia zilisambazwa kwenye vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama na wananchi kwa ujumla, ili kwamba watakaotilia shaka mtu yoyote au kundi lolote la watu ambao wana ufahamu kuhusiana na tukio hilo au wamehusika kwa namna moja au nyingine waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wako aware, kila mtu anafuatilia. Sasa ilipofika siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu, majira ya saa 6 za mchana, mtu mmoja ambaye ni mwanamume mkazi wa kijiji cha Ngula huko huko Ngula, kata ya Kanyerere, wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Bwana huyu alionekana akiwa amebeba begi jeusi ambalo wananchi walitilia shaka kwa sababu begi hilo lilikuwa linatoa harufu kali ya kitu kama kimeoza. Lakini achilia mbali hivyo, bwana huyu alikuwa katika hali ya mashaka, wasiwasi, na alikuwa anatafuta waganga kwa ajili ya kwenda kujisafisha kwa tukio baya ambalo alikuwa amelifanya, ambalo kwa wakati huo halikujulikana kwamba ni tukio gani. Sasa wananchi wakatia shaka na mara moja taarifa hizo zikafikishwa kwa askari wa jeshi la polisi waliokuwa karibu na maeneo hayo ya kata ya kijiji cha Ngula, kata ya Kanyerere. Askari wetu mara moja bila kuchelewa walifika na kumtia mbaroni yule bwana na kuamua kumfanyia upekuzi. Upekuzi huu ambao ulifanyika mbele ya watu wengi, ukishuhudiwa na watu wengi na kwa utaratibu unaoruhusiwa kwa mujibu wa sheria zetu, waliweza kukuta kiungo ambacho ni mkono wa binadamu ambacho ni cha mkono, kinaonyesha ni mkono wa kulia. Kiungo hicho kwa kimewekwa kwenye mfuko na kiko kwenye lile begi jeusi na kilikuwa kinatoa harufu kali sana. Mtuhumiwa huyo baada ya kuhojiwa alikubali kwamba mkono huo ndio ule mkono ambao ulitokea kwenye ile tukio na yeye ndio alikuwa amehusika pamoja na watuhumiwa wenzake kadhaa.